Ni kisa ya msongo mwingi wa mawazo. Kwa haraka nikakua. Kisa ya matukio na tafarani za wazazi wangu, maisha nikayajua. Nilinyimwa haki kuijua sura ya familia yangu, lakini pia vile vile nikanyimwa nafasi kupokea radhi ubabani. Sikuweza kumjua bibi, babu, mjomba au shangazi, ila mazingira ya maisha pekee yalitosha kunipa nidhamu, nikawa kuheshimu binadamu na kupigania haki ya kila mnyonge.
Manix, kwani unajiachia kunichukia hivyo bila hata huruma? Kama basi unaamua kunichukia mimi, jali basi hata watoto wako Manix. Toka uondoke humu ndani. Unajua wanaishi vipi, wanakula nini Manix? Afu tazama bado wadogo hawa, tawezaje mimi mwenyewe? Hata mtaji umeninyima, ningefanya japo biashara. Nimekosea nini unitese hivi Manix wewe?
Unamaliza? Unamaliza? Yetere mbuzi ya potashi, kosa lako ulijue, hujui kosa lako? Nimeshakwambia kama hutaki kuishi humu ndani na Nuriati ambaye leo ni mke mwenzio, kwa miaka nenda na kurudi, usinitofautishe na umeme. Tena hapana umeme wa jenereta. Umeme ukigusa tu short. Huwezi kunikataza kuongeza mwanamke na kumleta humu ndani. Kwa uwezo wangu ninao na unaojua fika, hata kwa Mungu inasui. Okay, endapo hutokubaliana na mimi kwa hilo, utaendelea kuangamiza vifaranga vile na ukijiangamiza pia we peke yako kwa kunikosa ndani ya hii nyumba.
Fresh. Hii ni kazi mpya, inatakiwa kufanyiwa faster faster. Nimetumwa na bosi.
Haitowezekana,
Kwa nini?
haitowezekana tu kabisa.
Okay, acha basi nimwambie kila kitu ambacho kinaendelea hapa.
Nisikilize, sitaki umpigie bosi simu na sababu zangu binafsi.
Vizuri, lakini acha nimjuze.
Sitaki umpigie bosi simu.
Acha nipigie.
Nisikilize, sitaki umpigie bosi simu.
Huu ni nani?
Nisikilizeni, kama nimewaiteni hapa na kukubali kuanzisha kufanya kazi na nyinyi kwa sababu ya huyu mtu. Huyu alikuwa mfanyakazi wangu, ndo alikuwa anaongoza watu wangu mimi. Alikuwa anafanya kazi kama hii ambayo nataka kuwapa sasa hivi, akanisaliti na kunizalilisha.
Sasa nyinyi mko watu wangu, tena nawaamini sana, namtaka akiwa mzima, sawa, na mkafanye kazi vizuri.
Ulikutwa ukimpa mbuzi mchele na hali ya kuwa kuku wapo. Sio ndogo hiyo.
La bala, lipo kama mkosi vile, la bala, lipo kama nuksi vile, la bala, lipo kajanaba vile, la bala, tatizo likwepwagwi daily. Kabla tueleze unazikwa wapi, kofi na ujeneza. Yeah. Mziki sio bolingo ila Kinshasa unacheza. Baby material ni chume mzizi hadi mpaka nafaka. Mapenzi chini ya ubwege takufunza kusaka. Niulize nini nacheka baada ya kukona kioo. Jiulize ulichogopa nilipokona before. Squeeze hatulali, twakesha, nyuki twalinda asali. Pole sana mtalii, si tujipange vibali, right?
Makini mdomoni, shishi wapo. Chumba kabla chumbani, kula nyapo. Makini mdomoni, shishi wapo. Chumba kabla chumbani, kula nyapo. Lipo kama mkosi vile, la bala. Lipo kama nuksi vile, la bala. Lipo kajanaba vile.
Halo? Ya. Ndo tushapeleleza. Tushajua wapi jamaa alipo. Kwa hiyo sisi tunaenda kujiandaa. Muda tu tunaenda kufanya operesheni yenyewe.
Sikilizeni, sijapenda damu imwagike, maana tuko kwenye laidi ama Pasaka. Vuteni kuku angali mzima, okay?
Basi poa.
Kitabu wasikae kwa heshima yao, mtateremka pole pole. Mkimaliza les garçons d'honneur, les filles d'honneur vont suivre ce soir. Wakimaliza unaona kwamba wanajua kucheza sana. Kwa hiyo tunataka tuweze kupokea tu moja hivyo, alafu tunapokea mazawadi tofauti, maana kuna watu wanaenda huko mbali, wanaishi mbali, inabidi uende mapema.
Jacklus? Alo?
Oui, allo bebe. No, usije tena, mimi nakuja mara moja.
Kuna nini?
No, mimi nakuja. I'm not okay, I'm not okay baby. Subiri.
Kuna nini?
Wanachokisema Waswahili siku zote leo kinataka kupata kithibitisho chake, ni kwamba nyani anapotaka kufa miti yote huteleza. Umetafutwa kwa muda mrefu sana, na kama ni dawa ambazo ukizitumia kwa sababu ya kutukwepa, basi dawa zako leo zinaishia ukingoni. Leo nataka nikufundishe namna ya kuheshimu mahitaji ya wanaokuzidi hadhi.
Kwani nyinyi wakina nani?
Unataka kujua sisi ni wakina nani? Chonga naye huyo.
Basi inatosha. Tulia. Unataka kutujua ama unataka kumjua aliyetutuma?
Kivyovyote tuna mapigo na kiki.
Hauna uwezo wa kumjua.
Kumbe kuna yule anitafuta mimi. Basi ikiwa sharti la bosi wenu lina uwazifa wa kuamuru umbwa hamkimbize mhalifu, na imani sharti hilo lina uwezo vile vile wa kuamuru moja kwa moja mhalifu asimame pasipo hata kumtumia umbwa, maana umbwa wenyewe ni maumbwa koko tu.
Yes. Dogo anazingua. Naachia gani?
Sijawatumieni hivyo, nilichowatuma mnakijua.
Ndoto zangu kimziki, ona mikiki hadi kwako unazifunga riziki. Usikonde mwili kisa mchizi unipati, waza nyumba mnajenga wapi itatoka mabati.
Usijali kwa hilo. Kikubwa umeshapata nafuu. Na ndo kabisa ilikuwa wasiwasi wangu.
Ni kweli, ila acha nikushukuru sana, na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na roho yako ya upendo endelee kwa kila mtu, maana isingekuwa wewe siku ile sijua ningekotwa na nani. Jinsi nilivyotupwa kama mzoga du.
Usijali, ni mambo ya kawaida. Acha mimi niwahi kazini. Muda wa pozi nitakuja kukuangalia jinsi unavyoendelea.
Nashukuru sana, nashukuru kabisa,
Ushinde salama.
asante.
Okay.
Jacklus, nini tatizo? Baby, baby, samahani kwa sababu sikuja hospitalini, lakini unajua shughuli ambazo nilikuwa ndani. Lakini cha kumshukuru Mungu kwa sababu ulipona. Taratibu basi, subiri. Nitakiwa uwe makini sana.
Ai, ai,
Wapi panauma?
pote tu. Ai,
Haya basi, taratibu, subiri. Watu siku hizi wana roho mbaya, hata sielewi. Yaani upigwe, uvamiwe na watu usiowajua kweli.
ai,
Yaani kumshukuru tu Mungu tu hawajakuumiza sana.
ai,
Haya, usijali, utakuwa sawa. Basi pumzika.
Ama kweli nilikuwa nikimisi sana uwepo wako. Nashukuru sana kwa kunijali na kwa huduma wako pia. Lina, nakupenda sana.
Usijali baby, niko hapa kwa ajili yako. Nakupenda pia.
Hivi kwa nini mara zote nikikwambia kuhusu hili swala hautaki kunielewa?
Naanzaje kukuelewa wakati mimi sina uthibitisho wowote ule?
Au unawazia kuwa mimi nina nia mbaya kwako?
Kwanza kakaangu, samahani, nikuulize, mimi umenijuajuaje? Na hapa kwetu mpafahamu vipi? Maana kila siku unaletea maneno ambayo siyaelewi, sijui unataka nini.
Ya, una haki zote za kuuliza hivyo Malkia. Kwa maana mtu anayemtakia mwingine heri anachukua muda mrefu sana wa kufuatilia maisha yake. Na mimi siwezi kupenda kuona unaelekea katika njia yenye miba, vikaya na michongoma, na huku kuna njia nzuri, afu nikuache uende kule. Na naamini kuwa Kuna mahubiri bila matoleo, wala mawaidha bila sadaka. Hacha basi leo nikupe sadaka ya mahubiri yangu. Huu jamaa ni mwizi, tapeli, kibaka, mnyang'anyaji. Na sijui wewe unamwamini vipi huyu jamaa. Hicho ndicho kizibitisho tosha nilichokuwa nacho. Na mpaka hapo kama utakuwa hujaniamini, basi itakuwa wewe kasha kuroga.
Sitosahau mapenzi uliyonipa, sitosahau malezi uliyonipa, sitosahau hata jina ulilonipa ukambadili
Siwezi nikakusikiliza kwa lolote. Mimi kama nilikuja hapa nikupe taarifa zako na niondoke.
Hasa usiponisikiliza mimi utamsikiliza nani mwingine? Nakumbuka siku ya kwanza nilipokutamkia neno na kupenda, tulikuwaga sisi wawili peke yetu. Na siku tulipokubaliana kuishi pamoja, tulikuwa vile vile sisi wawili. Namaanisha tulifanya makubaliano ya watu wawili. Ila kinachonishangaza leo, mtu wa tatu anaingia na kuchangia neno. Mapenzi gani ambayo yanajengwa kwa nguzo la watu watatu? Haoni kama ndo chanzo la kubomoka?
Kubomoka ndo ulishabomoka kweli. Maana kila siku ili swala tunaliongelea. Hata uthibitisho pia ninao. Na hili sina muda wa kukuonyesha.
Hasa uthibitisho gani baby? Unaletewa tu maneno mtani mtani tu hapa hivi na unakubalia, na mara moja unakuja kulihati.
Nimekwambia hivi, sina, siwezi nikakupa uthibitisho.
Kazi ambayo mimi nafanya unaijua. Siku zote hizi tunaishi na wewe, wapo kaona kwa hizi tabia. Navyelewa tu ni maneno ya kuambiwa na unakuja kureact. Ama ni drama ndo unaniigizia?
Unasema ni maneno ya kuambiwa? Ya, ni kweli nimeambiwa. Lakini napokutazama wewe Jacklus, naona kwamba ni kweli. Hiwe kweli, hiwe uongo, siwezi tena kuendelea kuishi na wewe.
Lina,
Na kuanzia leo, sahau kabisa kuhusu mimi. Na huko niendako, usiniulize wapi. Usinitafute. Na ukijaribu kunipigia simu, jibu utakalolipata. Jiandae kwa mambo haya mawili: kwenda hospital wala kulazwa mortuary. Nafikiri umenielewa.
alo dokta.
Mola tumombe milele,
Sikia kelele za wana, mimi nawe ukingo wake utuende mbele. Binadamu roho zimekunjama na hasa kane hii haitaki vijana, hatuishi kivile.
Mambo vipi?
Poa.
Usitumie muda mwingi sana kwa kunishangaa. Baadaye utakuja kuchanganyikiwa kwa uwepo wangu mbele ya macho yako. We focus tu kuniuliza mimi ni nani ili upate kunijua, na haina tabudi uniulize mimi ni nani, maana tayari umeshaona. Kuna kitu ambacho kinaelewekaga, ila kwa muda huu hakieleweki. Chukua kiti, chukua kiti uje tuongee. Chukua njoo tuongee. Unalo la kuniuliza?
Wewe ndo nieleweshe, labda inaweza wezekana unanifahamu.
Sio labda, na kufahamu toka utotoni mwako. Wait. Hii picha unaweza kawa unaijua? Ukitizama kwa darubini haujioni hapa?
Yes. Mimi huyo.
Okay, acha mimi niende, maana leo nimekuja kutafutisha ili nijue mahali ambapo unaishi. Nitakuja next ili tuongee mengi. Nafurahi sana kukuona. Chukua hii pesa, itakusaidia kwa siku ya leo. Chukua. Kabla mimi sijaondoka, acha nikuulize swali. Kati ya mimi na wewe, nani anafanana mwenzake?
Wewe ndo unanifanana.
Hivi haoni kama wewe ndo una kopi saba kwangu?
Wewe ndo unanikuta hapa.
Jua itakushangaza sana, maana ni habari ambayo hujawahi kusikia maishani mwako, ikinongonezwa hata kwa jirani.
Na ikawaje ikafikia tutengane mpaka tusijuane?
Yote imesababishwa na kufarakana kwa wazazi wetu. Wameishi maisha ya kugombana na kuzozana kwa muda mrefu sana, hadi kelele zao nilianza kuzisikia bado mdogo sana. Walipotengana, ilibidi Dingi aondoke na wewe, huku nikibaki na mama, mkubwa mimi, mdogo wewe. Waligawana mali yote, mama akapewa mashamba, Dingi akachukua masharubu yake yale yote na manyumba yote, akaoa mwingine mwanamke huko mlipokuwa mkiishi naye. Hapo ni habari ambayo tunaambiwa tu, lakini hatujui tukutafutie wapi mimi na mama. Kwa bahati mbaya tukapata taarifa kwamba Dingi amefariki na mali zake zote zikabaki na mke wake, huku akikuanzia visa wewe, mpaka pale alipopora mali yote ya mzee na kukutelekeza bila kukuachia chochote.
Na kwa nini ukapendelea kuishi maisha ya ujambazi?
Kama jinsi nilivyotoka kukuambia toka awali kwamba ni stori ndefu mdogo wangu, na yote maamuzi niliochukua, ingekuwa wewe kipindi hicho ungechukua zaidi ya haya. Tuliishi maisha magumu mimi na mama, ya kutegemea mavuno shambani, lakini hauwezi ukaamini kilichomtokea mama. Mama alibakwa na watu nisiowajua kipindi hiko nikiwa mdogo sana.
Walipomfanyia ufisadi huo, ikaonekana kwamba walimwachia ugonjwa wa ngoma. Nilimuuguza kwa hali hiyo mpaka pale alipofariki, na wala kufariki kwa ugonjwa huo. Mama alifariki kwa msongo wa mawazo, kaja kuchangia hilo sasa. Ilinijia wakati mgumu sana, sababu aliniacha nikiwa mdogo na vishamba vyote vile, ikanilazimu nifanye revenge, kuwatafuta maisha yangu mazima. Ndipo pale nilipojikuta nimejiunga kwenye mbuga la wajambazi. Ila sijasahau alichonisisitizia mama. Aliniambia nikutafute, nihakikishe nimekupata, sababu alijua wewe hujui chochote kinachoendelea. Nadhani maisha haya ambayo nakukuta ukiwemo mdogo wangu ndio ilikuwa hofu kabisa ya mama, ya kwamba isingetokea wewe ukamiliki mali ya baba. Lakini leo hii niko hapa ajili ya kutimiza ombi la mama. Na kuona nafurahi. Najua hata na wewe unafurahi pia, japokuwa hofu haijakuisha. Hiki ni kipande cha mali ambacho nilikuwa nikikuhifadhia kipindi nilipouza shamba za mama. Nenda ukajenge ukurasa mpya wa maisha wewe na mpenzi wako Lina, sababu mimi sina tena budi ya kuendelea kuishi hapa, maana nipo hatarini. Lakini kabla sijaondoka, ningependa nikufahamishe kitu. Kuwa makini kwenye pitapita zako za maisha.
Hodi hapa.
Karibu.
Vuta hicho kiti mara moja tuongee. Vuta kiti mara moja tuongee. Bora nimekuona. Unanifahamu mimi?
Hapana.
Na huwezi kunifahamu, maana hata mimi mwenyewe sikufahamu. Nachojali ni kufahamisha hili. Unapomwona kuku anatotoa mayai, yupo aliyempa ngano ale ashibe apate kutotoa. Maana kuku asiyeshiba si kuku mzazi. Namaanisha hivi, usivamie vya watu ambavyo umevikuta vimewiva na kukimbia vya kwako ambavyo huenda vimeshafubaa.
Tambua kwamba hapa chini ya jua kila kitu ukionacho hujua kina mwenye nacho, haswa haswa hivi vya kupendeza. Na kusikia siku nyingi unatembea na bwana wangu, nakaushia tu. Sio kusema nakaushia kwa kuogopa. Nilikuwa nasubiri siku ikifika nikuone. Maana vita nzuri ni ya kumjua adui yako. Na imani kwa sasa ushanijua. Usipojifunza mwenyewe kuachana na Rafe mume wangu, nakwambia nitakufunza kwa hali sio kwa kawaida. Mimi ndo mke wake halisi. Na kama ukitaka uthibitisho tosha, kwa sababu ningali nakupa fursa kufika nyumbani kwangu, nenda chumbani kwangu, nyuma kitanda, utakuta sindiria nimeiacha jana, ambaye imeroa. Na kwa taarifa yako, hii ni bahasha, barua inakuja.
Nahitaji majibu.
Nini hiyo?
Ina maana uoni na muhusika humjui?
Nahisi tutaongea nikitoka kazini. Nitachukua muda mrefu wa kukuelezea.
Raf, nadhani unajua nilipotoka na wapi nipo kwa muda huu. Niliacha kila kitu ambacho niona kwamba hakina maana ili niweze kukabidhi moyo wangu, ila leo wewe ni kunifanyia mambo kama haya kweli?
Lina, come on. Si nikume kama tutaongea nikitoka kazini. Eh? Acha niende kwa kazi.
Nachukua muda mwingi sana kukuthamini na kujali. Najifanya kama mke hapa ndani japokuwa hujanioa, ila fadhila yako unaikwepesha ili uje unilipe mimi sumu.
Lina, come on.
Rafendeke, kwani unaninyima thamani yangu hivi mapema? Haya ndio unakuja kunilipa? Na kunyima nini mimi? Na kunyima nini?
Bibi, nishakusubiria sana nyumbani, nimechoka. Mimi natangulia moja kwa moja hotelini. Alo? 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 Alo?
Kwa hiyo huyu ndo ambaye nakuzingua? Huyu ndo anayekufanya uninyime mimi raha kweli? Huyu?
Hey! Nakuja my wife.
Nahisi kama kitakuwepo kitu ambacho umesahau hapa nyumbani kwangu. Itakuwa ndala zako ambazo ziko pale chumbani. Wait nikuletee.
No, Jacklus. Sijakuja kwa hilo.
Kilichokuleta sasa?
Najua yote unayafanya na sababu yake. Na mimi ndio chanzo cha kila kitu. Haina budi wewe kunionyesha kwa sababu nimeshajielewa. Jacklus, I know nimekukosea sana kwa level isiyokuwa ndogo. Na mguu wangu mimi hapa kwako nakuja kuomba msamaha kwa yote ambayo nilikufanyia.
Lina, kusamea nimekusamea kitambo sana, lakini hauna uwezo wa kulipa gharama maumivu ninao kwako. Namaanisha kwamba kurudi tena kuwa na wewe ni sawasawa na kubatizwa kwa jina la Shetani. Maana mimi sio choo ya kutoka na kuingia bila hata kubisha hodi. Nenda katafute wachepuko wenzako huko mkadange nao, maana mimi ni mtu mpya, nina shida ya watu wapya wa kwanza nao maisha mapya. Anyway, wait. Take.
Ukitaka mimi na wewe turudi tena kwa pamoja, basi nenda nyumbani ukarekebishe hili swala, na ukifaulu kulirekebisha, rudi, mimi nitakupokea kwa furaha na vigelegele, hata dance ukitaka. Basi nenda, go. Welcome, karibu.
Huyu mwanamke anatoka hapa, mnajuana?
Ah, baby, achana naye, achana naye baby, come on. Wewe unamjua? Ah, baby, come on, come on baby. Come on. Be free. Ah, vipi baby? Baby, sitaki hata ufikirie kitu kimoja kuhusiana na ule mjinga. Nitakusimulia issue yake baadaye. Sawa baby. Come on. Just get free baby. I love you.
No. Unataka nini?
Tena umeanza maswali yako baby.
Unataka nini?
Kiduchu.
Haiwezekani.
Ah, hasa baby, kwa nini kila mara tukifika kwenye pointi unakuwa umegoma? Vyote tunafanya, tuna enjoy, tunatania, lakini mimi nikikuwa nikikutaka wao nitaki. Kwa nini? Hasa nataka leo nipe sababu.
Jacklus, sioni sababu ya kukuficha ukweli, maana nawe ni muhimu sana kujua. Jacklus, nakupenda sana na naelewa kuwa wewe ni kijana, huenda una ndoto zako nyingi za maisha. Kwa hiyo usinichukie bure kuona sikutimizi kile ambacho unaniomba kila siku. Laiti kama ungenijibu swali langu wakati naingia humu ndani. Nahisi hata kukaa jinsi tumekaa hivi tusingekaa kwa staili hii. Acha nikuonyeshe kitu.
Katika pitapita zako za maisha, hujawahi kukutana na huyu mtu au labda unamjua?
Nikivuta taswira, huu mtu ana picha mbaya katika maisha yangu. Kwani wewe unamjua kivipi?
Nikuulize, wewe unajuana naye wapi? Maana nilikuuliza kuhusu yule dada ulikataa kunijibu. Tuone kama na hutonijibu.
Oya, chebe chebe. Nisezina mecha pale.
Kijana,
Pesa boss.
unanifahamu mimi?
Hapana, sikufahamu.
Yawezekana. Na imani ulishajikosoa kwa mafunzo walikufunza siku zilizopita. Eh?
Mafunzo gani boss?
Fanya kazi, fanya kazi.
Kwa kweli nilibaki najiuliza sana, kwa nini huyu boss ananiambia hivi? Hafa ameniambia kwa kunitisha kivile. Lakini sikumandi sana kwa sababu nilihisi kwamba tu amenifananisha. Ila unaponionyesha hii picha inanifanya navuta kabisa kumbukumbu zangu. Kwani vipi? Unamjua wewe?
Laiti mtu kama ungelikuwa na uwezo wa kumwomba Mungu akakujibu hapo hapo, basi mimi ningemwomba kichwa hichi kiumbe mapema kabla hakijaangamiza ulimwengu. Huu mtu ana roho mbaya sana, hana mfano wowote na kitu chochote hapa chini ya jua. Kabla mimi kuwa na wewe, nilokuwa naye siku za nyuma, nikamkabidhi moyo wangu wote, ni huyu hapa. Ila nikikumbuka matunda ambayo niliyovuna kwenye mapenzi yake, sitamani mtu yoyote anuse, maana sio matunda ya kula binadamu. Ni mtu ambaye anachezea sana kina dada hapa mjini kwa kuwapotosha kwa pesa zake.
Sofia, mbona nitisha kivile? Halafu sijakuelewa kiundani unajua.
Huyu ndo aloweza kuharibu maisha yangu. Nilikuwa naye na sikujua kuwa kama ana gonjwa la ukimwi, na kwa roho mbaya alikuwa nayo aliamua na mimi anipe virusi hivyo, na maanisha ya kuwa Jacklus. Mimi ni mwathirika.
Chanzo la mimi kukataa kukutana na wewe kimwili, na sio kukuchukia, bali ni kuyalinda maisha yako. Tukirudi hapo hapo, Jacklus, yule mwanamke ametoka hapa ni nani kwako? Najua kwa nini nakuuliza hivyo.
Yule ni ex tu, alikuwa demu wangu kabla yako.
Jacklus, na wewe ni mwasirika.
Unamkaje huko mami?
Sijihisi poa.
Tatizo?
Huwezi kuamini, toka jana sijatoka nje.
Unaumwa?
Nahisi kwamba naweza kuwa malaria.
Aya,
Basi nakuomba uje nyumbani sasa hivi unipeleke hospitali, maana niko peke yangu.
poa, nakuja.
Dokta, huyu ni mpenzi wangu, nusu mke wangu, na
Mpenzi wako nusu mke wako, ndio nasema nini pale?
si unajua tena hizo ni ma expressions za mapenzi.
Expression d'amour. Biana imasiku si balai. Aha.
Dokta, licha ya ugonjwa ambao anadai eti anaumwa, ningependelea mfanyie checking tu ya mwili wake nzima ili nijue hali yake jinsi inavyoendelea kwa ujumla. Yeah.
Bon, nita nikuulize kwanza, iko na periode mrefu anagonjwa?
No, na hajaumwa kipindi kirefu sana, ila kuna muda tu anazingua, mara anaumwa hapa, mara sijui huku, mara anaumwa tumbo, tena anajisikia mgongo. Dokta, ni vitu vingi tu sana, na ndio maana nataka nijue hali yake jinsi inavyoendelea.
Unajua banamuke banazalikiwa na maprobleme mingi, banamuke banazalikiwaka bako faible, anaweza kuwa iko na maprobleme,
Yeah. Ehe, ndio hivyo sasa dokta.
banakuwa trop fragile, ou bien inaweza kuwa shamupika mimba petit. C'est possible jumo viana mulalaki.
No, hapana dokta, sidhani kama maswala ya mimba yapo, bali nilipenda tu nijue hali yake halisi jinsi inavyoendelea.
Okay,
Halo dokta.
Kiukweli utanisamehe dokta, huwezi kuamini nimefanya takriban miezi 3 sina simu, na kama unasema ulikuta unanitafuta, tatizo ni hilo dokta.
ndio maana nilikuwa najiuliza huyu mtu alinipa kazi, alienda wapi? Ananipatia kazi, hataki pia kubeba maresulta yake. Sasa bwana, ni hatari. Acha nikupe pole, nasema pole sana. Toma niniweza ku comprendre jua nini ulisema ile siku nifanyie bibi yako ile mateste yote. Vraiment je comprends. Je suis trop trop désolé. Mpaka nikajiuliza huyu ni kopine yake, ni bibi yake, ni nani kwanza kwako?
Asante kwa kuniuliza hivyo dokta, na kama siku ile nimekuambia ni nusu mke wangu, ni kwa sababu ya upendo tunao mimi naye. Tunapendana sana dokta. Ni mpenzi wangu, lakini namshika kama mke wangu, japo kwa ngali nyumbani kwao.
Sidhani kama ni roho yako ndio ilikutuma ufanye ile kitu. Ninawaza ni roho wa Mungu alikutembeleaka. Uniambie nifanye mateste yote ile. Unajua Mungu anakuwa na njia mingi anapitia juu ya kuokoa mwanadamu. Mungu anakuwa na njia mingi anapitia juu mtu aokoe mwingine. Ile ulifanya ile siku ni roho wa Mungu ndio alikutembelea. Kwa kazi uliniambia nikufanyie, nilifanya.
Maresultat yako, bon, resultat yako hiyo. Kama gisi uliniambia nifanye maexamen, bibi yako ule mwanamke yako ndio iko na malali, iko seropositive. We uko sain, uko sawa. Kama conseil naweza kwambia uikale mbali na yeye, mujisepare, ndo conseil naweza kakupatia.
Dokta, haya ambayo naona hapa ni kweli dokta? Ndo hivyo ilivyokuwa. Mi sio mwathirika kabisa. Kiukweli nilikuwa nimesha ukabidhi tayari moyo wangu, na kuunyakua kwako itakuwa vigumu sana. Nashukuru sana kwa kunipa hali yako ya kiafya, maana sio kila mtu ambaye nayemjua anaweza kujichongea kihivyo. Sofia, zawadi tosha nilionao kwa ajili yako. Sina nyingine zaidi ya kubakisha moyo wangu pale pale ambapo alipo kwako. Nakupenda na nitakupenda daily. Nipo radhi kubaki na wewe jinsi ulivyo.
Nauliza kwa nini ili jambo linazidi kuzorota? Eh? Kitu gani kinakosekana? Yaani mnashindwa na mtoto mdogo, mnyama mdogo. Kama umeshindwa, mimi sijashindwa hata haka kamwe. Ngana za moto mabe. Na wewe ndio umepewa madaraka yote. Kitu gani kinakosekana? Kwani mnashindwa?
Hatujashindwa na hii kazi. Ule ni mtoto mdogo, ni sawasawa na sisimizi.
Muda wote tunaweza tukamfinyaga, na ikiwa kwamba hili jambo linazidi kuzorota ni kwa sababu hujaongea kauli ya mwisho. Ongea kauli ya mwisho ili hili jambo tuweze kulisawazisha.
Niongee kauli ya mwisho?
Yes.
Hapana. Mwe mna macho ya kuona lakini hamuoni. Tatizo gani?
Ndiyo bosi, ni wewe ndio unayetoa oda. Pindi tu unatoa neno la mwisho, sisi tunalifanyia kazi.
Kama mimi sitatoa kauli ya mwisho, wewe hauwezi ukava nafasi yangu. Unatoa oda ya mwisho. Eh? Kwa nini si mkubwa wao? Anyway, andaa kikosi chako. Leo bado ukumbini. Nakataka kale ka kijana ni maiti. Na kazi njema.
Afisa wa polisi.
Wewe ni mhalifu na upashwi kwenda mahakamani. Una kesi ya kwenda moja kwa moja jela. Hivi nikuulize bwana, wewe ulikuwa na lengo gani la kufanya uchafu wote huu na ni miaka yote hii? Ulijaliwa mali zote hizo, kuliko kuzitumia kwenye maadili mema, unazitumia katika kupotosha wasichana wa watu. Yaani mambo ya kiharamu kwa kweli. Unaumiza mioyo za baadhi ya familia zinazotegemea Wizara ya Afya nchi hii kwa kupinga na kupiga vita gonjwa hatari la ukimwi. Sasa basi, magaidi wako walipotangulia ndipo utakapowafuata. Afande, pelekeni sero, kesho apelekwe jela. Kesi yake mimi ninayo. Espèce de criminel.
Tatizo alikwepwagwi daily la balaa lipo kama njaki vile, so kama na kitambi tumbo wingi wa tembele kwenye lag navyochidi full kelele, mwambie papu pambani, bali ni mjeshi wa milele. Mbunge anaongoza kitaa kwa stimu za wida, wefundwa masaa ila uendaji kwa mida. Kama we mganga una dawa, fursa karoge ukubwani, visenti utavyepuka umbu wote msituni. Balaa kafika Ulaya leo anakufa balaa, kaibuka geto bila taarifa.
Mimi ni mwathirika. Jacklus, nakupenda sana. Naelewa kuwa wewe ni kijana, huenda una ndoto zako nyingi za maisha,